Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chake Chake Ali Mohamed Chande amewataka wananchi kuendelea kuitunza amani, umoja na utulivu ili kuweza kufaidi matunda yake. Chande ametoa wito huu wakati akizungumza na wananchi katika hafla ya dua ya kuombea wana CCM na wananchi waliotangulia mbele ya haki, ambao ni utaratibu uliowekwa na wanachama wa CCM katika tawi la Mvumoni, jimbo la Wawi, wilaya ya Chake Chake.
Mwenyezi Mungu kaumba, utabakia tu. Haiwezekani pe matajiri watupu, haiwezekani pe maskini watupu, wala mafukara watupu. Umeomba na Mwenyezi Mungu haja hizo ziwepo na zitaendelea kuwepo, kwa sababu ndiye aliyeziumba na hana mwisho yeye. Kwa hivyo pamoja na unavyojiona kwamba uko maskini, baadhi ya mambo yanakushinda, basi tambua hayo unaweza kuyafata. Amani iliyopo ndiyo yanakuwezesha, kwa sababu ukikosa amani hata kwenda kule shamba kupiga kongo utashindwa, hutaamini kwamba utakwenda urudi salama, na ukibaki ndani mambo yanaharibika. Kwa hivyo mashehe wangu, wazee wenzangu, mabibi na bwana, naomba sana tuungane kuitunza amani. Amani ni tunu, tuendelee kuitunza na kuiengaenga ili isitutoke mikononi mwetu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamani Bakari amewataka wananchi wa maeneo ya Mvumoni, Furaha na Mfikiwa waliokuwa bado hawajalipwa fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi wa uwanja wa ndege kuendelea kuvuta subra, kwani serikali inaendelea na mchakato wa kulipa fidia hizo.
Serikali imeanza kulipa fidia, na wale ambao bado, kwa kauli ya serikali ya mara ya mwisho ni kwamba tuendelee kuwa na subra. Tulikuwa tuna budget kwenye baraza hili lililopita, kikao kilichopita tulikuwa tunapitisha budget ya serikali kwa ajili ya mwaka mpya wa fedha. Na mwaka mpya wa fedha unaanza mwezi huu, mwezi wa 7, na ndio mwanzo sasa hivi tumeanza. Kawaida mwaka mpya wa fedha unapoanza kidogo kunakuwa na changamoto ya mifumo na taratibu za kiserikali. Tunaamini kwamba mara baada ya mifumo na taratibu za kiserikali zitakapokuwa ziko sawa, jambo hili kwa wale ambao hawajapatiwa fidia zao watapatiwa fidia zao. Lakini mimi niendelee tu kuwaahidi wananchi hususan wa kijiji hichi au vijiji hii Furaha na Mvumoni kwamba mimi mwana mwakilishi wenu nitaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tunazo zinafika sehemu husika. Kwa kusema nitayasemea yale ambayo yanahusu kwenye maeneo yetu.
Na sisi tutakuwa nawe moja kwa moja, na sisi tutakuwa na wewe kifua mbele.
Asante sana. Kwa hiyo.
Wakieleza umuhimu wa dua hiyo, Sheikh Hamis Al Hamis wa Mvumoni amesema imeanzishwa kusudi kuombea wanachama na wananchi wenzao waliotanguliwa mbele ya haki, huku mwenyekiti wa jimbo la Wawi akiwataka wananchi kuendelea na utaratibu huo.
Jambo hili la kuweza kuwatakia dua wenzetu waliotangulia limeasisiwa hapa kijijini kwetu chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili akishirikiana na kamati ya wanakijiji. Wazo hili lipo na sasa limezoeleka.
Utaratibu huu ambao kwamba unawezesha kila anayetangulia mbele ya haki anaombewa dua ni jambo zuri lenye kuvutia, na lisiwe la mmoja, iwe ni la wanachama wote pamoja na wanakijiji wote wa Mvumoni. Ni jambo ambalo kwamba linaendeleza umoja, mshikamano na upendo katika kijiji hichi cha Mvumoni. Niombe tu hili jambo tuendeleze kulifanya kwa kila muda unapofika, ili kuwatakia dua wenzetu.
Wa ila arwahi jamii arwahi almu'minina ainama kanu min mashariqi al-ardi ila magharibiha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum makana fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum makana fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum makana fil janna. Wa adkhilhum fi qabrihim rawha war rayhana wal fushata war ridwan wal basharata wal iman ma'a jami'i arwahil mu'minina aynama kanu min mashariqil ardi ila magharibiha.